Na ndugu mwandishi, naomba nizungumze kidogo kuhusiana na makatizo ya umeme yanayoendelea kwenye mkoa wetu hasa kipindi cha hivi karibuni. Tumekuwa tukitoa taarifa na kuomba radhi kwa wananchi mara tu ambapo katizo la umeme linatokea. Yako makatizo ambayo yanatokana na hitilafu na yako makatizo ambayo sisi tunakuwa tumepanga kutokana na changamoto mbalimbali zinazojitokeza. Nianze na hili la makatizo ambayo yanatokana kwa sisi kupanga, kukata umeme kwa kupanga. Wiki mbili zilizopita tulipata hitilafu kwenye mitambo yetu ya kuzalisha umeme kwa gesi pale kituo chetu cha kuzalisha umeme Mtwara. Mtambo namba 12 na mtambo namba 6 ilipata changamoto. Mtambo namba 12 ulipata changamoto ya AVR, kwa Kiingereza ni Automatic Voltage Regulator. Yenyewe ina control umeme unaozalishwa. Sasa ilikuwa inaonekana voltage ni kubwa kuliko inayotakiwa. Kwa hiyo wataalamu wa mitambo wakauweka nje ule mtambo kwa uchunguzi. Lakini pia mtambo namba 6 wenyewe ulipata hitilafu kwenye kadi, throat card ambayo ina control gesi inavyoingia kwenye mtambo, kuangalia pressure, temperature na kadhalika. Ile ilipata hitilafu. Kwa hiyo sasa mitambo hii miwili ina jumla ya megawati 6.25. Sasa kituo chetu kina capacity ya megawati 30.6. Kuna mitambo miwili ya megawati karibia megawati 4 iko nje muda mrefu kidogo, kutoka mwaka mmoja ni toka mwaka 2019, mwingine ni toka mwaka 2021, 2022 mwezi wa 3. Kwa hiyo capacity pale ilipungua mpaka megawati 26.6. Sasa hiyo wiki mbili zilizopita mitambo miwili tena ikapata hizo changamoto nilizozitaja. Kwa hiyo tukawa tumeshuka kutoka kwenye megawati 26.6 tukapoteza hiyo megawati 6.25. Sasa matumizi yetu kama mkoa, kwa mkoa wetu wa Mtwara pamoja na mkoa wa Lindi, tumeshafika megawati 22. Kwa hiyo tukipoteza megawati 6, kwa hiyo tunakuja kwamba uzalishaji kituo kinakuwa na uwezo wa kuzalisha megawati kama 20. Na sisi matumizi yetu ya juu ni megawati 22. Kwa hiyo tunalazimika kupunguza baadhi ya maeneo ili tusipoteze kituo kizima kukaa, kwa sababu load ikiongezeka kuzidi uwezo, maana yake kituo kizima kitazimika. Kuna mifumo inalinda hilo lisitokee. Kwa hiyo tunalazimika kuzima baadhi ya maeneo, maeneo mengine yaendelee kupata wakati tunaishughulikia ile mitambo. Na habari njema ni kwamba ule mtambo ambao ulipata hitilafu kwenye AVR, wataalamu wetu wa kituo wakiongozwa na meneja wa kituo walifanikiwa kupata kwa supplier kile kifaa, akaja akakifunga na ule mtambo sasa umerudi kwenye hali yake ya kawaida. Tumefanikiwa kupata ule mtambo tarehe 23. Na mtambo ule mwingine namba 6 ambao uliharibika kadi na wenyewe umefanyiwa, kadi imepatikana, walipata vifaa Dar es Salaam wakavirekebisha. Kwa hiyo mtambo ule umerekebishwa na wenyewe umerudi katika hali ya uzalishaji. Kwa hivi tunavyozungumza, hali ya uzalishaji sasa iko vizuri. Sasa changamoto ambazo tunaendelea kukabiliana nazo, kama mnakumbuka ndugu waandishi wa habari, usiku wa tarehe 21 kwenda tarehe 22, wenzetu wa mamlaka ya hali ya hewa walitutangazia kutakuwa na upepo mkali ndani ya siku 4 kuanzia tarehe 20 nadhani mpaka tarehe 24. Sasa sisi Mtwara upepo huo tuliupata, lakini hasa ambao ulikuja kutuathiri kwenye miundombinu ni usiku wa kuamkia tarehe 22. Maeneo mengi ya mjini miundombinu ilianguka na waya kukatika. Wananchi wakawa wanatupa taarifa huku na kule. Na sisi tulijitahidi sasa kupambana na hiyo hali, kuweka usalama kwanza, then tuanze kurudisha maeneo yaliyoathirika. Kwa mfano tu, njia ya kwenda Naumbu, hii North Feeder, tuliangusha nguzo 22 za umeme mkubwa. Sasa kutokana na ule upepo.
Kutokana na ule upepo.
Sasa nguzo 22 zile zilivyoanguka, maana yake watu wa Naumbu wanajua na wanaziona zile nguzo zimeanguka, Lakini mtu wa maeneo mengine hawezi kujua kwamba kuna maeneo yameathirika, yeye ataona tu umeme umeanguka. Tumeshafanya tathmini za awali, lakini kwa kazi tu ile ya kusimamisha zile nguzo 22 tumetumia karibia milioni 8 kurekebisha pale, kupeleka nguzo mpya, kufunga vyuma tena, na mafundi walifanya kazi ile karibia masaa, kwa sababu mvua zilikuwa zinaendelea kunyesha. Kwa hiyo mvua ikinyesha, maana hata ukichimba shimo inabidi mvua ikinyesha maji yanajaa, inabidi usubiri uyatoe maji. Kwa hiyo tumechukua karibia masaa 12 kurekebisha miundombinu. Lakini kuna Luvula. Luvula kuna minazi. Minazi ni mirefu, iko nje sana ya line, lakini kutokana na urefu wa mnazi ikiangukia line inakata waya na inabaki kupanda kwenye line. Luvula minazi miwili iliangukia kwenye line kwa muda tofauti, kwa maana hiyo tarehe siku ya upepo tarehe 21 kuamkia tarehe 22, lakini pia tarehe 22 yenyewe jioni, kwa sababu kipande kile tulikuwa tushakifanyia kazi asubuhi, lakini jioni tena mnazi mwingine ukaanguka. Kuna Msimbati miundombinu yenyewe ilianguka. Sasa haya matukio yako maeneo tofauti. Kuna hii njia inayotokea Maumbika Lindi kwenda kutulisha Masasi, na yenyewe miundombinu pia ilipata hitilafu. Kwa hiyo kutokana na changamoto hizo tulizozipata kwa wiki mbili hizi, hali ya umeme haikuwa stable kabisa. Maeneo mengi yalikuwa yanakatika. Kwa hiyo niwahakikishie ndugu waandishi wa habari na wananchi kwamba kwa sababu mitambo ile imekaa sawa na hizi changamoto za miundombinu kupata changamoto ya kuanguka, tunaendelea kuishughulikia na maeneo mengi tumesharekebisha. Kwa hiyo niwahakikishie tu wananchi, wiki hii, kwa maana ya weekend hii kufikia Jumatatu, na imani maeneo mengi umeme utakuwa umestabilize na hali ya kukatika tena, tutarudi kwenye hali yetu ya kawaida, umeme hauwezi kuwa unakatika kama ilivyokuwa kipindi hiki.